Wao wenyewe wamesemaje?
Wanakwenda kufanya hivyo.
Basi wasikilize wenyewe wanachosema, lakini kabla hawajasema warudi kwenye historia ya football Dar es Salaam Young Africans dhidi ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika katika hatua nini ya makundi, alafu waulize hiki mnachosema mko sahihi?
Ambayo uliniambia.
Si umeelewa vizuri? Lakini kwenye football kuna maneno ya faraja wanadamu lazima wapeane ili watu waendelee kuishi katika mpira. Ulivyoniuliza swali hapa nikamkumbuka ndugu yangu Ally Kamwe. Aliwaambia Watanzania, alisema hivi: ukikosa pointi 3 katika uwanja wako wa nyumbani, basi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hivi mliwahi kumuuliza ile neno inna lillahi wa inna ilaihi rajiun la maana gani? Neno la Kiarabu lile liko katika masahafu lile. Mliwahi kumuuliza?
Huwa tunasikia tu wanasema watu.
Sasa kwanza nendeni mkamuulize bwana, ile inna lillahi wa inna ilaihi rajiun pale kuna khe, unajua.
Sisi Kisugu tulimuuliza juzi airport akatuambia uandishi sasa hivi hatuwezi kuambia chochote, mnahifadhi maneno.
Sasa yeye alipozungumza anategemea waandishi wasihifadhi hayo maneno. Lakini siwezi kumlaumu sana Ally Kamwe.
Ndio.
Football kuna muda yanahitajika maneno ya faraja. Hayupo mwana Yanga mwenye akili timamu aliamini kwamba Yanga inaweza kupata matokeo mazuri dhidi ya Al Ahly, hayupo.
Ah bwana.
Na ndio maana wakati huo nilifanya interview na nyinyi, nilikuwa nazungumza, mwangalieni Ally Kamwe alichozungumza kwenye sura yake ndio kiko kwenye moyo wake.
Kwamba walijua mlima ni mzito.
Brother, timu ya kwanza kwa ubora katika bara Afrika. Hapo naongea kwa pesa tunachukua pointi 3.
Tunaenda kumfundisha Simba namna ya kumfunga.
Al Ahly ndio kwa mara ya kwanza anakuja kuandika rekodi kwenye nchi toka Mungu kaiumba dunia. Ndio mechi ya kwanza anaongozwa kwa ball position alivyocheza na Yanga peke yake, kwa sababu hakutana na Yanga mbovu.
Kaongoza.
Ndio mechi ya kwanza ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Al Ahly kuingia kwenye nchi kuja kuongoza kwenye ball position, kaenda kuongoza akutana na timu mbovu Dar es Salaam Young Africans. Hakuna mwana Yanga anaweza kubisha. Nendeni kwenye rekodi. Mimi narudia tena, tunakwenda kupata matokeo mazuri katika jiji la Marrakesh.
Kisugu unaongea kwa kujiamini. Kesho kutwa Jumamosi mnaenda kupata matokeo pale Marrakech. Lakini watani zako, wapinzani wako, wahasimu wako nao wanasema hivyo hivyo, wanaenda kumngoa Stand Medeama pale kwao. Kisugu, unavyowaona wanaweza
Wao wenyewe wamesemaje?
wanakwenda kufanya hivyo
Basi wasikilize wenyewe wanachosema, lakini kabla hawajasema warudi kwenye historia ya football Dar es Salaam Young Africans dhidi ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika katika hatua nini ya makundi, alafu waulize hiki mnachosema mko sahihi?
ambayo uliniambia.
Si umeelewa vizuri? Lakini kwenye football kuna maneno ya faraja wanadamu lazima wapeane ili watu waendelee kuishi katika mpira. Ulivyoniuliza swali hapa nikamkumbuka ndugu yangu Ally Kamwe. Aliwaambia Watanzania, alisema hivi: ukikosa pointi 3 katika uwanja wako wa nyumbani, basi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hivi mliwahi kumuuliza ile neno inna lillahi wa inna ilaihi rajiun la maana gani? Neno la Kiarabu lile liko katika masahafu lile. Mliwahi kumuuliza?
Huwa tunasikia tu wanasema watu.
Sasa kwanza nendeni mkamuulize bwana, ile inna lillahi wa inna ilaihi rajiun pale kuna khe, unajua.
Sisi Kisugu tulimuuliza juzi airport akatuambia uandishi sasa hivi hatuwezi kuambia chochote, mnahifadhi maneno.
Sasa yeye alipozungumza anategemea waandishi wasihifadhi hayo maneno. Lakini siwezi kumlaumu sana Ally Kamwe.
Ndio.
Football kuna muda yanahitajika maneno ya faraja. Hayupo mwana Yanga mwenye akili timamu aliamini kwamba Yanga inaweza kupata matokeo mazuri dhidi ya Al Ahly, hayupo.
Ah bwana.
Na ndio maana wakati huo nilifanya interview na nyinyi, nilikuwa nazungumza, mwangalieni Ally Kamwe alichozungumza kwenye sura yake ndio kiko kwenye moyo wake.
Kwamba walijua mlima ni mzito.
Brother, timu ya kwanza kwa ubora katika bara Afrika. Hapo naongea kwa pesa tunachukua pointi 3.
Tunaenda kumfundisha Simba namna ya kumfunga.
Al Ahly ndio kwa mara ya kwanza anakuja kuandika rekodi kwenye nchi toka Mungu kaiumba dunia. Ndio mechi ya kwanza anaongozwa kwa ball position alivyocheza na Yanga peke yake, kwa sababu hakutana na Yanga mbovu.
Kaongoza.
Ndio mechi ya kwanza ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Al Ahly kuingia kwenye nchi kuja kuongoza kwenye ball position, kaenda kuongoza akutana na timu mbovu Dar es Salaam Young Africans. Hakuna mwana Yanga anaweza kubisha. Nendeni kwenye rekodi.
Wapo kwenye mashindano ya kimataifa.
Tulikuwa na mategemeo makubwa sana kwa wote wawili walivyofuzu kwa kishindo hatua ya makundi msimu, lakini mwendo umekuwa wa kinyonge sana ndugu yangu.
Hapa kuna timu mbili. Kuna Dar es Salaam Young Africans, kuna Simba Sports. Sijui wapi umezamiria kuona kwamba baada ya kutinga tunakwenda kinyonge. Nikupe history fupi tu.
Ndio.
Simba Sports mwaka jana ndio timu iliongoza katika mzunguko wa kwanza kufungwa. Mechi ya kwanza tumekwenda kucheza na wale nani wale, wakatufunga goli 1-0 Horoya, sio?
Horoya.
Mechi ya pili tukaja kupigwa 3-0 kwa Benjamin William.
Raja Casablanca
Simba alikwenda robo kwenda.
Alikwenda Roma.
Lazima unaposema timu hizi mbili naona kinyonge, tuangalie ni history zikoje. Sasa hawa wengine ndio kinyonge zaidi, litakiwa utoe unyonge. Toka 1998 ukizungumzia ligi ya makundi hawajawahi kumfunga mtu. Hawajawahi sema kokote. Ligi ya makundi Dar es Salaam Young Africans hajawahi kushinda mechi yoyote.
Hata kipindi hicho sisi kabla tujaanza kushabikia mpira.
Brother, si unanielewa vizuri? Ana history mbili kwenye football. Hajawahi kumfunga mtu na hajawahi kushika hata nafasi ya pili kwenye makundi yake pindi anapoingia. Yaani anakuwa kama lami vile ilivyowekwa kwenye barabara hivi. Ndio imefika mara pake, haendi mbele wala haendi nyuma. Iko hapo hapo. Lakini lazima tukiri hatukuanza vizuri kwa football, kwa sababu siku zote kila mmoja anaamini kwamba akienda kwenye mchezo wa kwanza apate matokeo. Simba tumekwenda kwenye mechi ya kwanza tujapata matokeo mazuri, tumepata matokeo ya suluhu. Tukaenda mechi ya pili tukacheza home tukapata matokeo ya suluhu. Unaweza ukaangalia kwenye football ukasema matokeo mabaya, lakini ukiangalia history ya Simba kama nilivyosema, unaweza kuona matokeo sio mabaya ukilinganisha na namna ambavyo mwaka jana tulivyoanza kwenye ligi. Lakini lazima nikiri kwamba tunakwenda kwenye mechi ngumu. Tunakwenda kucheza na Wydad. Tunakwenda kucheza kwenye jiji la Morocco, nchi ya Morocco. Tunakwenda kucheza kwenye jiji la Marrakesh. Nimekanyaga jiji la Marrakesh.
Nimefika pale. Wanasema huko kuna joto kweli.
Kwa kipindi ambacho nilichokwenda mimi wiki tatu zilizopita, kiukweli ya Morocco. Tunaelewa vizuri? Pili, kwa namna ambavyo nilivyoona mimi kwa muda mchache, hakuna msisimuko sana
Kama Casablanca.
mashabiki kama Casablanca. Sio maana vizuri? Labda kuwa na mabadiliko kwa sababu Wydad iko ndani ya Morocco, wa Morocco akaamua kwenda kusupport timu yao.
Ni kama Simba aende Mwanza au aende Mbeya.
Sio umeelewa vizuri? Kwa hiyo tunakwenda kucheza mechi ngumu kwa sababu kuu mbili. Moja, lazima tukiri katika vilabu bora barani Afrika, Wydad Casablanca ni klabu bora kwenye bara la Afrika. Lakini klabu ambayo haijafanya vizuri kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika mwaka huu, maana yake amepoteza mechi mbili. Amepoteza dhidi ya Jwaneng Galaxy nyumbani kwao na amepoteza dhidi ya ASEC Mimosas ugenini. Kwa hiyo naamini nywele zangu zinasisimka, nahisi kana kwamba Wydad anataka kwenda kufufukia kwetu, lakini tunamwambia Wydad sisi tunaendelea kukuchimbia shimo na kukuwekea udongo zaidi.
Kisugu.
Brother,
Pale pale Marrakech.
Simba Sports ni klabu kubwa chini ya mwalimu Benchikha Master Plan ndio mwalimu pekee wa Kiarabu tunaye, anawajua namna ambavyo Waarabu wanavyofungika. Ni mwalimu pekee anayejua namna Waarabu wanavyofungika, kwa sababu Benchikha tumemchukua kutoka kwenye nchi za Kiarabu.
Hebu rudia hiyo kauli, rudia hiyo kauli. Benchikha.
Maana Waarabu wanawajua namna ambavyo taratibu zao na uwezo wao wanavyocheza kwenye pitch. Na leo Tanzania imeona, dunia imesikia, mwalimu kashika timu siku 4. Tumekwenda kucheza na nani wale? Jwaneng Galaxy. Sio? Watu wameona mabadiliko kuona.
Wameona mabadiliko.
Naamini tunakwenda kucheza mechi ngumu.